Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Sikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Tumetamba na tunaona tunakuwa kwa wakati mwema kabisa, maana Mungu ametusaidia katika mitandao yote ya kijamii. Unapotutafuta unatupata vyema, tena kwa njia nzuri, tena kupendeza kabisa. Maana popote ulipo duniani tunafika pale kwa njia nzuri kabisa. Maana unapoenda tu Google Radio Fortune Africa popote ulipo, ya unatupata vyema, na Mungu Baba anatenda makubwa kabisa. Jina lake litukuzwe, liinuliwe na liabudiwe milele, maana yeye ni muumba mbingu tena mtakatifu wa Israeli. Asanteni popote mlipo. Nashukuru sana kwa wale ambao wanatuombea, maana hilo ni jambo la maana sana. Na pia zaidi ya yote nasema tena asanteni kwa wote ambao wamefika kiwango kizuri kabisa, wananyosha mkono wao kuona ni vyema ili tusalie hewani daima, na zaidi ya yote kupata mtambo wa nguvu transmitter, ili pia nasi tutambe na kufika sehemu ya FM. Itakuwa ni jambo la kupendeza sana. Basi katika hali hiyo tunasema tunatamani ushiriki baraka hizi ili maono tulionayo na ndoto itimie. Lazima pia nawe utaweza guza mkono wako hapa na baraka zitakuandama siku zote. Tunakuombea pia nasi tunaamini Mungu atakutenda makubwa kabisa. Lolote ufanyalo Bwana atalifanikisha kwa utukufu wa Mungu wa Israeli. 45 61 46 8, 45 61 46 8 ndio till number ya Radio Fortune Africa. Unaweza tumia mitandao yote inayotuma fedha na itafika kwetu na zitakuwa ni baraka sana. Asante, na tuende moja kwa moja nawe paka ndani ya nukuu ya matumaini. Neno linasema hivi: basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Katika nukuu, imani ni bayana ya mambo makubwa tunayoyatarajia tena sana, lakini hatuwezi kuyaona kwa macho haya ama kwa macho ya kawaida. Lazima pia katika hali ya kutarajia na kuyaona mambo makubwa, pia lazima tuwe ndani ya imani. Nukuu hii twasema hivi: maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudia, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa, na kwa neno la Mungu hata vitu vinavyoonekana na visivyoonekana vyote vilikuwa dhahiri. Tazama jinsi Mungu Baba anavyofanya vitu. Maana vitu huonekana dhahiri na visio dhahiri, lakini kwa imani Bwana alitenda makubwa na ulimwengu ukaumbwa. Sote hatukukuweko wakati wa uumbaji wa mbingu na nchi na vitu vilivyofanyika katika dunia, lakini tunaamini ndani ya Mungu ya kwamba haya mambo yalifanyika. Siku ya kwanza mpaka siku ya pumziko la saba, Baba alifanya kazi nzuri. Kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini, na kwa imani anashuhudiwa kuwa yu haki na mwenye haki mpaka leo hii. Yamaanisha kwamba hata kama Abeli hayupo, lakini katika imani aliguza kazi ya Mungu, akaguza moyo wa Mungu. Katika nukuu twasema hivi: wacha Bwana akusaidie pia nawe uwe na moyo uliokuwa ndani wa Abeli, ya kwamba hata kama hutakuweko, watu watashuhudia ukuu wa neno lake Mungu ambalo lilikuwa ndani yako. Nasema hivi katika habari za nukuu ya matumaini. Kwa imani ya Enoko alishuhudiwa na hakuonja mauti wala hakuonekana tena, kwa maana Mungu alimdhihirisha, na kwa vile vile alimpendeza Mungu. Haya ni mambo mazuri sana, lakini pasipo na imani, sikia habari hii katika nukuu ya matumaini. Lakini pasipo na imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na ya kwamba huwapa thawabu wale wamwaminio. Ni mambo mazuri sana. Natamani katika habari za nukuu ya matumaini, jambo hili lisiondoke ndani yako, litafakari kila kuchao na kufahamu kwamba linawezekana. Maana katika hali ya kiimani vitu vingi hufanyika katika ubora wa mambo yale, na Mungu hudhihirisha. Wengi wao katika imani huona ni ujinga na vitu visivyofanyika, lakini katika ujinga ule Mungu hudhihirisha na kufanya mambo makubwa. Waona? Lakini pasipo na imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yupo, ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Wale wamtafutao watapata thawabu. Kwa nini? Wana imani. Maana hata mababu na mababu waliokuweko na wazee wetu wa kiimani, wakina Nuhu, Ibrahimu, walikuwa na imani thabiti na vitu vikubwa vikafanyika. Waliondoka katika miji yao, jamaa na watu wa kwao, kwenda miji wasioijua, Lakini sehemu zile wakajazwa neema ya ajabu na vitu vikafanyika vikubwa. Nuhu ni watu walio na imani dhabiti ndani ya Mungu, maana katika imani Nuhu anachajwa. Nasema kwa imani Nuhu akashuhudiwa kuwa mwenye haki, tena mtu aliyempendeza Mungu siku zile za hatari ambazo dunia zilikuwa imejaa uozo mkubwa, siku za hatari mbaya. Lakini Baba alidhihirisha wema wake na mwishowe akamwokoa Nuhu katika kizazi kile chote. Okolewa na Mungu. Bwana akufanye chombo tena chenye sifa katika imani. Ndiyo nukuu ya matumaini asubuhi njema kabisa. Bwana akulinda, akutunze, akubariki na akuhifadhi na akupe neema unapojijenga katika imani. Na siku zote simama na kituo hiki na Bwana akulinde kabisa. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Barikiwa sana. Mathew Ndeva ndiyo jina langu. Radio Fortune Africa, kipindi kizuri sana, Kisima cha Matumaini. Majira haya mazuri kabisa, baraka tele zinatuandama na Mungu anatutenda mema. Tunasema siku zote, siku kama hii Friday nzuri kabisa ya neema tena ya baraka, Emmanuel Friday, siku nzuri kabisa. Yani Mungu yu pamoja nasi. Mahali tumetoka Monday mpaka kufika leo, pasipo Mungu hatungeweza, lakini mkono wake umekuwa pamoja nasi. Asanteni popote mlipo na karibu.